Kilichonisukuma ni kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zilikuwepo tangu 2020 bado hazijatatuliwa, ikiwa miundombinu, barabara zetu tulizoacha mwaka 2020 mpaka sasa hivi 2025 zile zile, hamna mabadiliko yoyote. Lakini katika mambo ya afya, sisi tuna bahati kubwa sana Temeke. Bohari kuu ya madawa iko katika kata ya Keko ambako jimbo la Temeke. Lakini unapofika Temeke hospitali unaambiwa dawa hakuna, hazipatikani, lakini hospitali nyingine unapata. Kwa hiyo hizi lazima tujue ni kwa sababu gani bohari iko kwetu hapa Temeke ambayo iko Keko, kwa kata ya Keko, lakini kwa hospitali ya Temeke ukiambiwa unaambiwa nje dawa zinapatikana, ndani ya hospitali hazipatikani. Lakini pia katika masuala ya elimu, nilishauri ndani ya manispaa wakati ule niko mbunge kwamba shule zetu hazitoshi, wanafunzi ni wengi, angalau tujenge shule za ghorofa ili kuweza ku accommodate wanafunzi kwa wakati mmoja kuliko kuweka session mbili, wanafunzi wanarudi usiku, na kutokana na hali ya usafiri wa Dar es Salaam wanafunzi wengine mpaka usiku hawajafika mpaka saa 2 saa 3 hawajafika nyumbani kwao. Lakini hile yote bado shule nyingi ziko vile vile, zinaongezwa madarasa, vyumba vya madarasa, lakini sio ile ambayo plani tuliiomba ndani ya manispaa kuweza kufanya nini kurekebisha. Kwa hiyo ninachotaka ni kutoa hizi changamoto ambazo hazijafanyiwa kazi takriban miaka 5 sasa hivi. Lakini masoko yetu haya tulionayo, masoko yetu haya ni duni, ni yale yale ya miaka 5 iliyopita, hayajafanyiwa chochote. Mvua zikinyesha huwezi kuingia ndani ya soko. Soko letu la Stereo ni bovu, halifai kabisa hata kuingia. Wafanyabiashara wanapata tabu, hata magari kupaki inakuwa ni tabu. Lakini kuna masoko madogo madogo ndani ya, kwa mfano soko la Madenge pia ile yenyewe inatakiwa maboresho. Soko la Temeke lenyewe linatakiwa maboresho. Nilichojiandaa ni kwamba kwanza kulinda kura zetu, lakini kuhamasisha ndugu zangu, wanachama wenzangu bila kujali wanachama wenzangu, lakini pia bila ambao wanachama wote kwa ujumla, wananchi wa Temeke kuweza kuniunga mkono mimi Zainabu Mndolwa Amiri, kunipigia kura za ndio kwenda kuwakilisha.